Hello guys, welcome back again to my YouTube channel at Collins Vevo. Nimerudi tena hapa hivi kwa mzae na nataka tena turudi tupatane kama tunaweza sikizana, vitu ziwe fine, at least tusisumbuane na yeye venye tulisumbuana jana, because no matter what I do there's no place, there's no any other place naweza enda. Nimeshajaribu kuzunguka kwa mabeshte, kwa ma friends wenye nawajua, but most of them wananiambia tu wako chini, wako chini, wako chini. Wenye wananisaidia wameshanisaidia kiwango wameshanisaidia, na mzae najua kuna uwezo ya kunisaidia, ilhali amekataa kabisa kunisaidia. Sijui ni nini inafanyika, kwa sababu every time naenda kwake anasemanga vitu zenye hazi make sense. But nilipigia Mark nikamwambia kama naweza kuja ni pia kuja nisaidie kuongea na mzae, juu penye imefika saizi mi peke yangu siwezi. Maybe Mark anaweza muongelesha wapatane on the way na vitu ziwe fine. Na before tuendelee, please like hiyo video, share na kama huja subscribe manze subscribe. So for now nataka niende kwa mzae nisikie penye tunaweza patana, juu najua penye yako, juu hata huko sio mkwetu, huko sijui ni wapi penye yako. So my cameraman, hebu tuende hivi. Mzae I think ako hii side. Kila siku tu tutakuwa tunasumbuana tu juu ya pesa kia Mungu. Very painful. Na mtu ako na uwezo. Nakuanga hii side. Kuja. Oye. Ndio huyu ya tena. Dad,
Mm?
habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Nimerudi tena dad.
Mm.
Sasa tafanya nini aje dad, please. Nimeshajaribu venye naweza.
Umerudi kufanya nini?
Sasa si unajua obviously nini naweza fanya kama nimeshajaribu venye naweza dad, kuongea na marafiki, kuongea na marelatives wote wameshanisaidia penye naweza. Ni wewe ndio umebaki. Si please unisaidie tu penye imefika hapa hivi. Nimefika mwisho.
Wewe nilikwambia uko na haraka na haraka itakusaidia.
Sasa haraka haraka inaelekea wapi?
So
Na unajua the more tunazidi tu kuongoja ndio the more bills zinazidi kurise. Jana ilikuwa at 85. Saa hizi nimepigiwa simu nimeambiwa isha rise na another 1K. So ni 86,000. Na hiyo bill ina rise daily.
Sasa mimi nataka nifanye nini? Si nilishakwambia sina pesa. What next do you want? Ama kusikia maneno ndio usikie ama ni nini? Hmm? Shida yako ni nini?
That is not all about money peke yake.
No,
Hata kuenda tu kuona msichana wako uja take part kuenda tu hapo tu kumuona.
that's not a big issue. That's not a big issue. To me it's not a big issue. Juu nilishakwambia siwezi fanya vitu kama hizo na bado unazidi. What else do you want?
Sasa wewe kama mzazi huwezi tu take time yako tu kwenda tu kuona hata body ya mtoto wako.
Yaani unataka kunilazimisha kuenda kulingana na mimi sijajipanga. What else do you want again? Hmm? Yaani kusikia ndio usikii ama shida ni nini?
Sasa unataka nikupigie magoti chini ndio ujue nataka unisaidie?
Unipige magoti, mimi ni Mungu?
Ah, basi sawa, leo nimepiga, please dad, dad please.
Ulishakutaka kusikia maneno yangu. Hizo sitasikia mimi. Hizo ni upuzi hizo. Chenye unataka ni pesa. Na pesa sio ni kitu inarokotwa kila mahali. Pesa inatafutwa. Nishakwambia sina. What else do you want?
Sasa hauna pesa, lakini pesa hauna pesa tu ya kutoa mtoto wako sina, lakini pesa ya kwenda hizo vitu zako uko nayo.
Wewe unajua niko naye. Nani amekuambia niko naye? Umejuaje niko naye?
Mbona unafanya hivi dad kwa watoto wako?
Juu ya kichwa ngumu ile ulikuwa nayo na Monica.
Okay, sawa, nimesha apologize please. For the sake of her body. Tuweze kumtoa huko hivyo. The more anazidi kukua huko hivyo, the more bills zinazidi kurise.
Unge apologize mapema sahihi, ungekuwa na hizi shida zote unaniletea hapa. Unaona?
Sukwe tu na utu tu ya uzazi.
Utu gani tena unataka nikuwa nayo kuliko ile nilikuwa nayo mbeleni, mkakataa kusikia maneno yangu?
Sasa makosa ilikuwa ya nani? Ilikuwa ni yangu ama yako?
Haujua makosa ilikuwa ya nani? Ilikuwa yangu ama ilikuwa yenu?
Dad, hufanyi vizuri haki ya Mungu.
Sasa unataka nifanye aje?
Sujaribu tu.
Unataka nijaribu nini? Unataka nijaribu nini?
Ah, basi jaribu tu hata basi uende uangalie mtoi tu body yake, enda tu.
Hiyo isikusumbue akili. Huwezi jua hata kama nilishatoka huko. Ni unataka nini na wewe ndio ujue nishakuwa naenda huko.
Haujaienda. Juu ungekuwa umeshaienda hata huo daktari angejua jina yako na face yako because ananidemand, anauliza na huu mtoto hana babake na mamake, mamake hajaienda. We mwenyewe hujaienda.
Mwambie baba yuko. Mwambie baba yuko. Mwambie baba yuko. Hiyo mzigo ubebe na rafiki wako. Na nishakwambia rudi kwa kanisani watakusaidia bado. Unaona? Enda kwa kanisa bado watakusaidia.
Wacha nipigie Mark nione kama ashafika karibu.
Na nashindwa mbona unashindwa ukikuja kuja penye niko. Nini unatafuta? Nani alikwambia niko huku tena leo? Hmm?
Habari ya mkubwa, tumeshamaliza ile shughuli
Nzuri sana. Shughuli gani?
ile ya kutengeneza mabati. Sasa tunangoja ile balance ndio tuendelee.
Nani alikupatia kazi? Ni mimi ndio nilikupatia kazi.
Yaani dad, wacha kujitoa kwa hii issue.
Nani alimpea kazi kwanza?
Sasa huyu kazi gani nani amekuja kwako?
Nani alimpea kazi? Kufanya nini?
Yaani unataka kuniambia unajenga vitu, unaendelea na ujenzi na uwezi kaenda kutoa bodi yako.
Wewe enda maneno yako itashughulikia baadaye. Sitaki kuona wewe hapa.
Hey, yaani unataka kuniambia unaendelea na ujenzi hadi unataka kuhitajiwa pesa saizi. Ulikuwa unatengeneza, huo ni nani unamtengenezea nyumba tena?
Wewe unauliza maswali hata hufai kuniuliza.
Ai dad, hufanyi vizuri, haki ya Mungu ina hapana.
Unaona? Sije nilikutoa wapi? Unafanya kichongo hata nataka kuona. Sije nilikutoa wapi?
Yaani
I'm getting tired of you.
unataka kuniambia vizuri that unaendelea na ujenzi. Eh? Unaendelea na ujenzi hadi ndio huo fundi amefika.
Hizo ni maendeleo zangu, wewe hufai hata kushughulika nayo.
Maendeleo gani na mtoto wako uko kwa mochari? Maendeleo unaendelea nayo na mtoto wako kwa mochari, haki ya Mungu.
Wanasemanga let the dead rest in peace. Unaona? Hizi bado nafanya ndio itasaidia wengine. Unataka nicheze na pesa nipeleke kwa mtu na kuna wengine bado wanataka pesa.
Ah, hapana dad. Hey, hapana, hata kama ni heartless.
Instead watafutie njia ya kuwekea hata asset ile inaweza saidia mbeleni. Wewe unataka kuniambia nipeleke pesa mchari. Mimi ndio nilimua.
Guy, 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 guy.
Wewe unataka kunisumbua. Unataka kunisumbua. Na unaona vile maneno yanaendelea.
Wewe hebu pigia Mark.
Wewe unaona unataka kunisumbua.
Pigia Mark simu kama ako karibu.
Akuje kufanya nini hapa?
Na lazima tu akuje, pia ni mtoto wako. Because kenye unafanya, shika simu.
Sasa ndio unaanza kuharibu. Kuna pesa nitakupatia.
Hebu shika, pigia Mark simu. Muulize kaa ashakuja. Hey, hapana dad, hufanyi vizuri. Yaani unaendelea na ujenzi? Eh? Hadi unaulizwa bei pesa ya mabati. Hey, guy.
Hello. Hey Mark. Unaitwa hapa. Mimi ni cameraman wa Collins. Sawa.
Dad, hufanyi poa.
Wakati utajua nafanya mzuri, hautanisumbua tena.
Uko kwa junction gani? Okay, sawa.
Mimi kama mzazi nafaa nijue ni nini naenda kufanya na nitafanya siku gani.
Amesema ako wapi?
Anakuja. Uko kwa junction hapa.
Acha pia huyu kijana wako akuja ajione na macho tabia yako.
Sitaki ujinga tena iendelee hapa.
Ah, hapana, hufanyi vizuri. Haiwezi kakua hivi. Ni maisha gani unatuweka?
Nilishawachia boma mkae na amani, pia nitafute mahali nikae na amani. Bado mnasema mkinisumbua. What else do you want?
Ndio fundi baada anakupigia simu umpatie pesa.
Sitaki ujinga kama hizo. Yeye aningoje huko. Kama nilimpatia kazi angoje huko.
Uko tu serious, uko tu serious guy dad. Uko tu serious, unaweza endelea na ujenzi na mtoto wako usi.
Na si imepata kama already iko inaendelea. Sasa nisimamishe ni ikiwa inaendelea. No.
Hey, guy.
Eh?
Sasa huyu ni mzazi aina gani huyu?
Ongea shida, ongea mara kijaja. Eh.
Huyu ni mzazi aina gani? Yaani hadi we guy. Dad, nimekuomba na naomba tu.
Unajua nini Collins? Nimeshakwambia tu vizuri.
Hii imepata kama tayari nilikuwa na mpangilio ya pesa. Na siwezi simamisha ile ilikuwa nimeshaanza. Hii ni project itasaidia familia. Unaona? Kwa hivyo huwezi niweka na haraka nishughulikie maneno ya mochari.
Sasa mtoto wako abaki tu OC, lakini wewe uendelee na projects zako hizo zenye unaendelea.
Kila kitu inafanywa na program. Inafanywa na program. Huwezi kimbiza vitu na wewe mwenyewe hauna pesa. Unapiga hesabu na mfuko ya wengine. Haiwezi endelea hivyo.
Sipigi hesabu na mfuko ya mwingine, ni mtoto wako tunaongelelea hapa.
Sijakataa, lakini mbona unataka kunilazimisha na sijapanga?
Sasa kukulazimishia wapi? Hata unajua si kukulazimisha, ni kukueleza.
Nilishakwambia sina pesa. Ile pesa niko nayo saa hii iko kwa project.
Guy, guy, guy.
Unaona? Hizo zingine unataka sina saa hii. Unaona? Hata ulete chifu, ulete hata nani, sina pesa nitakupatia. Na huwezi lazimisha kutoa pesa yangu. Mimi ndo natoa kwa kupenda. Unaona? Kwa hivyo ikuwe hivyo na ikuwe hivyo. Mwache kunisumbua akili.
Sasa ikikuwa hivyo, ikuwe hivyo, ikuwe hivyo, tutaongoja hadi lini? Ha? Tutaongoja hadi lini?
Hiyo siwezi sema saa hii. Kitu cha muhimu nishakwambia sina pesa. Sasa wewe tafuta ukijua mimi sina.
We, Mark alisema ako wapi?
Ako junction na kama I think ako karibu kufika.
Huyu lazima tu aongeleshwe sasa na Mark. Juu mimi najaribu kukuongelesha ni kama mimi tulikosana na wewe.
Yeye ni nani akuniongelesha, yeye ni nani?
Ni kijana wako, at least yenda anaweza kapatana na wewe mpatane kidogo.
So na wewe ni nani?
Sasa kama mimi nakuongelesha na unisikizi. Eh?
Sasa unaona nitamsikiza kuliko wewe.
Si maybe hao unaweza kawasikiza zaidi kunishinda.
Hizi ni fitina ndio mnataka kuleta hapa. Na pesa ni yangu.
Hapana. Pesa ndio ni yako, lakini huyo mwenye ako kwa OC pia ni mtoto wako.
Kama ni kutoa mimi nitatoa. Hata kuja na bunduki sina pesa sana.
Mimi sijaiona.
Unaona? Hao mafundi lazima walipwe, walishafanya kazi. Wako na familia pia wanangoja mshahara. Alafu nataka nichukue 86 nikupatie upeleke siji kwa mchana. Huyu ameshakufa atazikwa na ataenda.
Acha
Sasa wenye wamebaki watabaki aje?
tupigie tena huyu Mark simu.
Unaona?
Hebu mwambie akaharakishe kidogo. Hawezi kuwa unafanya hivi, unafanya hivi na unafanyia watoto wako, haifai kabisa. Haimake hata sense. Kwa mzazi mwenye anapenda watoto wake, hii ndio the first time ndio nasikia kutoka kwako.
Hiyo ni
Eh?
ya kutokusikia maneno.
Hapana.
Yes, hello.
Mambo ya maneno achana nayo. Hapa hivi.
Ushafika? Ah, sawa. Haya,
Amesema amefika.
ashafika.
Mimi I think ako hapo kwa gate. But hufanyi vizuri dad. Haufanyi vizuri kabisa, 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 kabisa. Kama ni mzuri kenye ungekuwa unafanya saa hizi, hata hizo vitu ungesimamisha, at least tushughulikie venye tunaweza toa msichana wako huko hivyo kwa mochari apelekwe nyumbani. But wewe unataka kuniambia that hata kufika tu kuona tu body yake, yani kuview, wewe unaona hizo ni waste of time.
Hiyo ni mimi ndo napanga. Wewe hufai kunipangia.
For like 3 weeks down the line, ndio hii tunaenda kukanyaga wiki ya tatu. Hata kuona tu.
Wewe tulia. Najua vinapanga vitu zangu. Na ukuwe mtoto mwenye ako na adabu.
Ndio Mark, ndio huyu.
Oh, ni hao ndo nilikuwa naulizia.
Mark. Hey, umefanya vipoa kukam.
Hawa. Hata huyu jamaa ndo amenileta. Acha nakuona tu hapo nje dakika moja, dakika tu moja.
Oh, umeelekezwa na huo jirani. Hey, manzi.
Unajua namuuliza Collins, ananiuliza Collins, Collins mgani? Collins ni wengi. Namwambia ni Collins Vevo.
Mark.
Sasa nimefika jo.
Yaani si uongo.
Na unaishi mbali manzi.
Mimi hata si huku naishi. Mzae nilimpata hapa jana.
Mhm.
Hapa hivi. Na huku hivi si penye na stay.
Mhm.
Na wewe unajua penye mzae anafai kuwa naishi. Saa hizi penye yako
Na unafanya nini huku?
huku hivi mimi nimekuja nilidirectiwa jana na mtu mwingine that venye alitoka Ocha amejipata kupandi.
Mhm.
For like 3 days down the line, huh?
Mhm.
Down the line 3 days alitoka Ocha na jai hata kutuongelesha. Na unajua vizuri mimi nimeng'ang'ana na sizi yangu hadi saa hizi penye yako saa hizi. Sina hata penye nimefika mimi pesa yenye niko nayo namwambia niongeleshe, ndio huyo hapa hivi anakataa hata kuniboost hata na kidogo. Huh?
Nini? Ah, uko fresh lakini mi hata mtu mwingine siwezi julia hali. Yaani ni kujulia unaendeleaje manzee Collins? Siku mingi jo.
Manze hata siwezi sema penye venye naendelea juu nimechanganyikiwa, sijijui.
Juu yenyewe hii story vile ulinipigia. Nilisema hii lazima tu nitafind the time tukuje tukae chini juu hiyo story ya Monica jo. Kama ni kulia nimelia. Yaani imeniumiza roho, siamini. Yaani like leo nimebidi hadi nifike, yani tu uniambie yenyewe ni ukweli.
Ni ukweli, sis yako is no more.
Hey.
She's no more kabisa. Just hata kulala silali. Yeye anasema huu muonanga. Unaona?
Yeye anamuona wapi?
Anasema namuonanga, mi sijui.
Mimi hata nashindwa. Mi we mzee. We mzee.
Angalia venye ana behave sasa ni kama hata kujui.
Mzee ni nani?
Si ni wewe, kwani we ni kijana?
Wewe tangu nikuache na mama yako hujakuwa na adabu.
Hata mi Collins, yani mi huyu mtu yani sitakangi kuongea na huyu mtu. Huyu mtu yani hey.
Mimi ndio unaniita mtu.
Ah, wewe naye ni mtu wewe naye hakuna kitu unaweza niambia wewe. Yaani anytime nakuonanga tu nakumbuka tu zile mateso umetupitisha.
Nini imekuleta hapa? Nini imekuleta hapa?
Nimekuja hapa tuliongea na Collins jana, alinipigia.
Kufanya nini?
Na Collins alinipigia yani akilia zaidi. Unaona? Jii kitu ni painful sana.
So,
Na wewe ananiambia ushughuliki.
unataka nishughulikie nini?
Bana wewe sasa, wewe itafika mahali makofi zimeanza kutembea.
Makofi gani?
Hata kama ni laana wacha inifuate.
Basi unipige kama uko na roho.
Unajua, wacha nikuambie. Hapa hakuna kitu tunataka tubishane.
Kama ndio imeleta hapa ujaribu.
Kupiga na tusimpige, tusiende hapo tumepigana.
Wacha tu nikuambie, fanya tu hivi. Fanya tu hivi. Pesa uko nayo. Toa pesa tuende tutoe Monica juu najua ni wewe.
Hiyo pesa niko nayo ni yenu ama ni yangu?
Najua ni kazi yako. Ya Monica najua ni kazi yako.
Unajua hadi anaendelea na ujenzi, anaendelea na ujenzi.
Anaendelea na ujenzi.
Sijui hata anajenga nini tena.
Naweza tamani nijue ujenzi inaendelea wapi.
Mimi siwezi shughulikia kifo bana.
Wewe nikijua pini yako wewe. Pini yako sikundai jua na offload pesa yote.
Umeleta huyu, umekuja kunipiga, umekuja kufanya nini?
Si ni ndugu yako, huyu ni ndugu yangu, lazima ningemleta.
Sasa mmekuja kunipiga.
Vita mi vita siwezi kapiga mzazi yangu, siwezi. But Kenya na kuongelesha kama
Na huyu ananiongelesha aje?
Wewe nawe umejaza ujinga.
mtoto wako, acha hiyo tabia.
Hiyo naye si ati siwezi kudanganya.
Tutafanya nini wewe? Una pesa hadi una pesa hadi tunajua uko na pesa, lakini huwezi toa.
Hata kiatu tu huwezi nunua. Kwani wewe ni mchoyo kiasi gani?
Huyu umetoa wapi huyu?
Yaani hadi wewe mwenyewe unajinyima.
Hivi ndio mnataka niwapatie pesa?
Sasa tutafanya nini kama nakubembeleza kuanzia jana hadi wa leo na umekuwa kata?
Kwanza ulifanyia nini Monica wewe?
Sasa huyu ndio lawyer wako.
Au umefanyia nini Monica? Wewe nataka wewe wacha ujinga.
Huyu ndio lawyer wako. Huyu ndio lawyer wako.
Huyu ni ndugu yangu.
Na sasa nafanya nini hapa?
Ujinga yao mtu haijaisha.
Kama angekuja hapa hivi sasa ndio wacha basi pia kuongelesha.
Basi akupee pesa. Umeleta yeye akupee pesa.
Ujinga yako haijaisha.
Dad, wacha hizo bana.
Akupee. Si pesa ni yangu.
Ujinga yako haijaisha wewe.
Unaona?
Mimi unajua mzee Collins mimi nafikanga amenitoa kwani nilikuwa kwa shimo?
Huyu umetoa wapi huyu kisirani huyu?
Si huyu ni kijana yako mzae. Sasa kwani ni kijana yako na mtoa ni mtoa wapi tena?
Unajua alikuwa nilimwacha na mama yake wapi?
Ha? Hiyo ni shughuli yako na mama yake, siwezi
Na
Mwacheni
ingilia.
hata usiseme ujinga, mimi nakwambia umefanyia nini Monica?
kunisumbua akili bwana. Niko na vitu mingi za kufanya bwana. Unaona? Sasa hii nafaa nishughulikie maneno ya project yangu, si mjinga kama hizi mnaletea hapa.
Project nini?
Sikia Kenya anaongelelea.
Umefanyia nini Monica wewe?
Unaona?
Sikia anaongelelea story ya project na mtoto wake ako kwa mochari.
Ni nini hiyo unaniangelesha?
Wewe tunatoka na wewe leo hapa.
Mchukue muende mpeleke nyumbani.
Wewe ngoja. Yaani unaongea hivyo, wewe unajua kitu umefanya wewe.
Ai, hapana, huyu mzee sasa yake iko too much.
Hizi ujinga mnaletea hapa nyinyi.
Wewe unajua kitu umefanya. Wacha nikwambie Kolo, huu mtu usipeleke polepole.
Hizi ujinga mnaletea hapa nyinyi.
Mimi hii mtu naijua mzuri.
Wewe unaongea nani hivyo?
Wewe nakujua mzuri sana.
Tusipigane hapa hivi.
Si ukae kwa hiyo stuli yako.
Vita na tusipigane, tusipigane.
Kaa kwa stuli yako.
Umetoa huu mjinga wapi?
Huyu ni kijana yako. Hii ni damu yako, hii si damu yangu mimi. Mi si baba yake, huyu ni kijana yako.
Wewe unajua vitu unafanya wewe.
Rudisha mahali umtoa. Sitaki kumuona hapa.
Siwezi mrudisha, wacha kuongeleshe pia wewe usikie.
Wewe nataka ujinga gani?
Anaongeleza na hizi ujinga.
Wewe kwenda huko, wewe ndio uko na ujinga.
Huyu nitamgonga, sikudanganyi.
Dad, wacha hizo. Hapana, hapana, hapana. Mambo ya vita tu. Sasa unataka kumpiga juu ya kukuambia ukweli?
Wacha niue.
Juu ya kukuambia
Ukweli gani unaniambia?
Hata mashida
ukweli.
Ujinga ni ukweli?
zimenizidi, si uniue.
Ukweli gani hizo?
Hapana dad, mambo ya vita tuwezi pigana juu ya kukuambia wewe, kuambia ukweli.
Huyu mtu usimpeleke polepole huyu. Hakuna kupelekwa polepole hapa.
Nimemwongelesha kama kijana yake na yeye ananitreat ni kama mimi ni neighbor.
Nini tunatoka documents uliniambia ziko. Tunatoka na kwanza before nataka utuambie hapa sai sai kitu ulifanyia Monica wewe. Sai sai.
Uliza mwenye alimuoa ndio huyu. Wacha kuuliza ujinga kama hizo.
Wewe ndo kuna maneno inaendelea kati yako hapo na hutaki kutuambia na lazima nitafanya utafiti mpaka nitajua. Wewe ngoja
Wewe bangi imekuharibu wewe.
zenye unanipeanga.
Bangi imekuharibu.
Wewe enda umeshe zile sukuma zako niliona hata hazina afya huko.
Unaona? Bangi imekuharibu.
Wacha iniharibu na bado haijaniharibu vizuri.
Na wewe usipochunga
Usipeleke huyu mtu Kolo polepole huyu mtu.
Sasa atafanya nini?
Huyu mtu unajua alituacha oe hai.
Everything amelock.
mnakuja kuniomba pesa alafu mnakuja kuniambia nini?
Unaona Kolo, hii mtu ilituacha oe hai, nimeng'ang'ana mpaka saa hii. Wewe unajua akina nani wanaendelea aje watoto wako?
Sasa hii unafaa wewe mwenyewe ujisimamie, wacha kunifuatafuata.
Nani ajisimamie?
Watoto wako unajua wamesoma aje?
Mtu akishafikisha miaka 18 huyu ni mtu mzima.
Hata mimi nakalia 18.
Na si anajisimamia, lakini sasa saa hizi tutafanya aje?
Na mbona mwezi nisimamia hiyo?
Hiyo maiti tutajisimamia kwani sisi tulizaa Monica?
Kwani nyinyi ni akina nani? Kwani nyinyi sio binadamu?
Na wewe uko hapa hivi, bado hujakufa, uko alive.
Niko na shughuli zangu na pesa bwana.
Hii mtu inaongeanga aje? Wewe unajua tu ni heshima tu, lakini ingekuwa kitu kingine ningekuwa nishakutandika makofi mingi hapa.
Sasa hiyo ni heshima gani unaongea ukinipoint hivyo? Hiyo ni heshima gani hiyo?
Wewe ufai hata heshima, heshima hata huwezi patiwa wewe.
Kama wewe ni ndume songe hapo uone.
Ndio niweke na maurogi zako, siwezi
Hii ni
Songa hapo uone kama wewe ni ndume.
kukaribia. Wewe ni mchawi wewe, na lazima leo utatuambia umefanyia nini Monica.
uchawi tu ndiye anaongelea. Juu mimi simuamini.
Na hiyo chai mnaongelea hata itafuata nyinyi.
Oh.
Ah, dad, mambo ya ku
Kwa hivyo unataka kuturoga sisi wote tukufe. Wewe ndio unakufa wa kwanza, ngoja utaona.
Unasikia tena Kenya anasema sasa?
Wewe ndio unakufa wa kwanza.
Oh, nyinyi hamnijui.
Unaenda ulisema imebaki bill ni how much?
Mnaniona tu hivyo.
Saa hizi imebaki 70,000. Na saa hizi imeongezeka leo sasa ni 71.
Utatoa.
Hata kuwe 100, hata kuwe 100 sitatoa.
Hebu sikia hata una nini. Lakini huyu mzee huyu sijui nini namsumbuanga.
Na nimemwambia sitatoa.
Hata kukula siwezi kula kwa nyumba just juu ya hiyo story.
Vile
Na
Yaani hata mtoto wako
umenona hivi unasema hujakula.
mtu hii ni mwili yangu.
Hii tumbo imefura hivi unasema hujakula.
Hii ni mwili yangu juu imetoka kwa mwili yako. Ingekuwa ni mwili yangu ingekuwa wewe ni mdogo ningekuwa hivi.
Hata hujakula. Wewe unasherehekea bwana.
Nisherekee ni hii mwili we venye tulikuwa tukianza kuongea na mzae nilikuwa niko hivi ama nilikuwa nimenona zaidi.
au kwa huko hivi.
Wewe ulikuwaje?
Alikuwa hata zaidi bana. Wewe umefanya.
Umefanya hadi siwezi
Wewe
Kama uko hivyo hiyo ni
lala.
kuna uchawi uko nayo.
mzuri. Kwanza hiyo ndio mwili mzuri. Nataka kunaona kama nguruwe.
Siwezi hata lala, siwezi hata lala. Nakumbuka tu venye naweza fikiria kutoa Monica.
Yaani huwezi hata, yaani hata huna huruma wewe.
Unafikiria kwenda kumtoa, unafikiria nini? Wewe ulikuwa unafanyia mawe.
Unalia project zako.
Na anaendelea na project hadi saa hizi na ananitishua.
Hapa Nairobi hamwezi hizi nyinyi wawili kama kuna kazi mnafanya.
Aya, tusitupe hiyo kazi basi.
Mnaishi aje?
Hata kwanza kazi zako hata sitaki, hata ili nikufe na njaa.
Na sisi wapatia kazi ya mna heshima.
Sasa utatupea kazi, wewe una kazi lakini unataka hadi kupatiana kazi, unataka kutupea kazi, lakini mtoto wako hawezi mtoa hadi OC nini kumog.
Wewe uko na heshima wewe.
Only 71,000 na contract kitu unaendelea nayo ni zaidi hata ya 100K.
Sasa mnataka aje?
Utoe pesa.
Hiyo pesa iko wapi?
Si ati na si umesema project zako zinaendelea tu hapa saa hii. Mimi hata nashinda unaongeanga na huyu mtu ni. Huyu mtu usipeleke polepole Collins. Huyu mtu mimi namjua huyu.
Mnajua nyinyi hamjuange priorities.
Hakuna mambo na priorities hapa. Huyu mtu usipeleke polepole.
Unaona?
Huyu mtu ametuhangaisha vibaya sana.
Chochote unataka kufanya na pesa you have to have a budget. Sio kuweka budget ya kifo. Na sitaweka budget ya kifo.
So hiyo kitu haikusumbui. Haikusumbui.
Ati haizi ya budget ya kifo.
Haikusumbui, si ndio?
Nini nisumbue hapo?
Aki manzi huyu mzee sana anaongea saa ingine
Wewe unajua kitu umefanya.
Wakati nilikuwa naongelesha huyu hapo nasikia
pia.
Hebu
mzuri.
Dad, mi mambo ya vita nilisema tusijaribu kupigana hapa hivi.
usikaribiwe na huyu mtu. Wewe ni mchawi mbaya sana.
Na wewe ukikuja hapa na ujinga nitakugonga.
Wewe kwenda huko. Na hakuna siku mimi na wewe tutaielewana. Acha nikwambie ukweli. Na kwanza ile mimi nakwambia hata huko kwenye mama yako usijaribu kukanyaga huko.
Punguza bangi kwanza. Ndio ukuja hapa kwangu na hizo ujinga uko nazo.
Usijaribu kukanyaga huko. Usijaribu kukanyaga huko. Hiyo naye nimekuambia. Wewe
Dad, vita hebu kaa chini. Kaa chini.
usijaribu kukanyaga huko.
Kaa chini. Mambo ya pesa isifanye tugongane hapa hivi malaana ziingie.
Collins, nilishakwambia vizuri, nilishakwambia vizuri. Kama unaleta shetani kama huyu hapa
Mimi hata nikwambie.
Huu ni kijana yako ndugu yangu.
Unaona hata Kolo, mimi hata sasa napitia mambo mengi yenye hata niweke hiyo laana iniue, wacha sasa iniue.
na bado hujapitia.
Najua huyu, najua tabia zako. Najua tabia zako.
Kwanza wewe hata hutakuwa na watoto.
Sitakuwa na watoto.
Sasa sikia malaana zenye ameanza.
Wacha aanze.
Eh?
Kwani laana yake itashinda ya Mungu? We Mungu atakupiga kiboko, ngoja utaona.
Huwezi ni heshima kama baba yako.
Sasa watoto inaingilia aje hapa hivi, mambo na watoto wake inaingilia aje hapa hivi kwa hii maneno tunaongelea?
Huyu hana heshima, huyu nitamlaani hata kuliko saa hii.
Si ulaani, kwani unangoja nini?
Dad, kenye unaendelea nayo kufanya ni kubwa kushinda laana hata.
Ni nini hizo?
Hii mambo ya kutuendelesha kufanya kenye unatufanyia hii ni wazi kushinda hata laana.
Huyu mtu ndo anaroga hata mambo zetu haziendi vizuri.
Mkikuja kwangu mnakuja na heshima, sio ujinga huyu amekuja na hapa.
Sasa si amekuja na heshima yake.
Na sijui umemleta yeye kama nani, lawyer ama ni nani?
Huu ni kijana yako na ni kijana mkubwa. Unaona? Lazima
Kijana mkubwa gani mjinga hata kuliko wewe huyu?
Sasa dad unataka kuja kubembeleza, kuja kaa napiga nini magoti hapa venye nimepiga.
Sasa mimi na wewe nani mjinga?
Unataka tukuinamishie?
Ukiona mwanamume anatembea na suruali kila saa, huku kichwa yake imeruka.
We yako iko wapi?
Hata huwezi vaa long, hauna hata pesa ya kuvaa long, mjinga wewe.
Ni sawa, wacha nikae bila.
Ni sawa kwa saizi tunahangaika hivi juu tu yako.
Wewe si ununue viatu.
Kuja hapa kuninyesha makende zake ni nini?
Huyu mtu ni mchawi mkubwa sana huyu.
Ni furaha yako ukiongelesha watoto wako hivi.
Anajua hata kitu amefanyia Monica huyu. Anajua. Unajua kitu umefanya na anakwambia Kolo usipeleke huyu mtu polepole. Na kuanzia leo nakwambia nitakuvuruga mpaka uta make sure umetoa hiyo pesa. Mimi nakwambia ukweli. Na unaona usijaribu kukanyaga huko. Usijaribu, si ulisema ule si bibi yako.
Ni kwako.
Ukasema sisi watoto wako. Nakwambia hiyo siku hata panga itatembea. Nikisikia tu umekanyaga hapo.
Mimi na guy.
Wewe baki huku penye umeamua project zako. Jaribu tu kuweka mguu yako tu pale hivi. Niambiwe tu umefika utaona.
Ah ah, we dad. Sasa ni nini mnataka kupigana huku hivi na hata huku hivi ati sijui ni wapi?
Mimi nakwanga na uchungu na huyu mtu sana.
Chukua hiyo mjinga utoe hapa. Chukua mjinga utoe hapa.
Mnataka kupigana kwa wenyewe hapa?
Mimi nakwambia hadi tulikuwa tunalala hadi kwa shamba juu tumekosa nyumba juu yako.
Hapana.
Tunalalia tu vitu nje.
Hauwezi kuwa unakuja tumekuja hapa
Juu yako na uko tu huku tu na wanawake unasikia tu raha. Wewe nakwambia wewe ngoja utaona. Wewe hakuna amani utakuwa nayo. Hata hii maisha yetu unakwambia Kolo kuzorota ni huyu mtu huyu huyu huyu. Mimi sikudanganya.
tunaumia juu yake.
Ni huyu mtu. Mimi nakwambia mimi siwezi kudanganya. Ni huyu mtu. Wewe mambo yako nikiona si mzuri. Hata sasa nimekuja tu hapa nasikia tu energy nyingine na mimi zangu hazidanganyangi. Huyu mtu ako na problem. Na hata hii mali yake kuna venye.
Kama hizo maneno zote unaongea itafanya pesa itoke, muendelee kuongea.
Wewe kwenda bana.
Sawa?
Wewe nini tunafanya hivi? Pesa utatoa.
Nimesha sema hata mkuje na nani, siwezi toa pesa kwa ujinga kama hizi.
So hautatoa. Hebu sijakuelewa ati Monica anamtokeanga
Anasema anamtokeanga. Sasa alienda nyumbani kutafuta dawa
ya uchawi.
ya uchawi.
Sinakwambia huyu mtu ni mchawi na huyu. Mimi nakwambia Kolo huyu mtu ni mchawi, sikudanganyi. Na uchawi yako utaona penye itakufikisha.
Kijana, punguza bangi.
Wewe ndio mvuta bangi.
Na anasema sijui Monica akimtokea kwa nyumba mara anachukua vyombo, anakula chakula kwa sufuria.
Kwanza hiyo kitu ya Monica inaniumanga sana. Kwanza hiyo kitu inaniuma sana.
Kama inakuuma ungekuwa umeshatoa pesa. Sio kukuja hapa kunisumbua sumbua akili.
Kwanza wewe ngoja wewe utaona. Kwanza kitu umefanyia wewe Monica na hako hata msichana hata ana shida, hako na shida hata na mtu.
Bro, silie, wacha nao, sijali.
Hakuanza na shida na mtu.
Inaniumanga sana nikikumbuka huo innocent child alikula.
Na wewe uko tu hapa tu unafurahia. Ati pia unajiita mzazi.
Hiyo ujinga pelekea mama yako. Na mtoke hapa.
Wewe ngoja wewe. Mimi nakwambia utatoa.
Nimesema mtoke hapa.
Utatoa. Wewe Kolo tuende.
Mtoke hapa na muende kabisa.
Ni sawa.
Wewe ngoja wewe utaona.
Hakuna shida. Mungu anajua.
Usiwahi kanyaga hapa.
Kama ni hivi ndio venye nataka tuishi.
Ukikanyaga hapa nitakuwa.
Ni sawa.
Nitakanyaga.
Usijaribu kukanyaga hapa, mbavu wewe.
Ni sawa.